Vitu ambavyo mimi najikumbusha kwenu kwamba hivyo vitu vipo kwa utaratibu. Inawezekana vilabu vyote havifanyi, lakini ni vitu vinasomeka kwenye miongozo yetu kwamba hivi vilabu tunatamani, yani tunatarajia kila mwisho wa mwaka kwenye ripoti zao wanatuambia wamefanya warsha ngapi, wamefanya mafunzo mangapi, yani hivyo. Kwa hiyo zile activity si tu kuja pale ukafanya mazoezi, lakini muwe mnajaribu pia kubadilishana mawazo, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuyafanya. Sasa mimi kama mrajisi jukumu langu ni kukumbusha, kutembelea vile vilabu na kuwakumbusha ile mambo muhimu kwamba twendeni kwenye utaratibu huu, na huu utaratibu si mpya. Inawezekana mwenzangu aliyepita hakukumbusha au hakuwa anawasiliana vizuri na viongozi, lakini haimaanishi kwamba huo utaratibu haupo, na ule utaratibu ndio utaonesha uhai wa hivi vilabu. Tunachotarajia kukiona, mnachokifanya ni kitu kikubwa. Kutoka hapa mkaenda mkatuwakilisha nje ya Zanzibar, sisi kwenye mipango kazi yetu maana yake tunaripoti. Mfano, tunakwenda kusoma kipindi kilichopita, kama kwa mfano ningekuwa nina taarifa hii mapema, tunaposoma bajeti ya Wizara ya Habari na hili tunaliripoti, tunasema miongoni mwa faida au mambo tunayoyafanya, vilabu vyetu vya michezo tofauti tuna mashirikiano mazuri ya ndani lakini hata ya nje ya Zanzibar. Kwa hiyo tungeweza kuliripoti lile, na inaleta kitu fulani kwamba kama klabu imeamua imeanza kufanya hapa lakini bado imepata mwaliko au kama wametengeneza ushirika na urafiki na klabu nyingine, na kwa mujibu wa utaratibu anasema klabu ama chama kikiwa na urafiki ama mashirikiano na chama chengine, lazima uijulishe ofisi ya mrajisi kwamba tuna mashirikiano haya ili kulinda maslahi ya chama kile kwa upande wetu, kuona viko vyama viko vilabu wameingia mashirikiano na vyama vingine, lakini ukija ukasoma makubaliano yao ukaona kuna wakati kuna vitu vinatokea watapata wataonewa au kuna vitu vitakuwa haviko sawa baadaye. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kusimamia na kusaidia kwamba hapana, mkifanya hichi hichi ndio kitakuwa haki yenu, mkifanya hichi hapa tutakwenda sivyo ndivyo. Kwa hiyo tunayo jukumu ya kuyagusa hayo tunayoyasema kwamba uongozi mimi naamini uko vizuri. Kwa hiyo tuone tu kwamba tukienda kwenye mkutano mkuu na mikutano mwe mnafanya, kwa sababu ni moja kati ya mambo ya wajibu kabisa kwamba kila mwaka kitu kilichoitwa klabu ama chama kilichosajiliwa pale kwa mrajisi, masharti ni kwamba lazima wafanye mkutano mkuu. Umeona? Na mkutano mkuu na viongozi wake lazima wakae kwenye uongozi kwa njia hiyo ya mikutano ya kufanya uchaguzi, wakachaguana, kwa sababu ili tupate ile fairness. Lakini mkienda mbali zaidi, msisite kama mna, kwa mfano leo mnasafiri, si ndio? Mnaenda baraza halina pesa, wizara haina pesa, lakini kwenye utaratibu wa kawaida kwenye wizara bajeti ile ina fungu la kusaidia vyama na vyama, hasa hasa vyama. Lakini tunaposema vyama, maana yake chama hakiwezi kupatikana kama hatuna vilabu. Kwa hiyo kuna wakati wako watu wana, ukiwa active maana yake kwa mfano kila mwaka unatuletea mpango kazi wako wa mwaka kwamba mimi tunafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo inapofika wakati mwingine unatuandikia, unaomba, bana, mimi naomba sisi tuna 1 2 3, naomba fungu hili hili. Kwa hiyo tunaangalia utaratibu, kipo kwa wakati ule unapewa, hakipo unaweza kaambiwa basi jikopeshe, ukirudi hichi tutakupa. Yaani kuna mazingira tofauti, lakini ile pesa inatengwa kwa ajili ya vyama vya michezo. Kwa hiyo lazima ikafike huko. Sio kwa maana ya kwamba imetengwa inasomwa pale barazani kwamba ni pesa ya vyama vya michezo, alafu kumbe wao wenyewe wakifanya mambo yao wanajitegemea wenyewe kila kitu, alafu kila kitu kinaenda, lakini nyewe huku mnasema kuna fungu la vyama vya michezo. Haiko sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana vyama haviombi au vilabu haviombi kwa sababu hawajui. Kwa hiyo tunaowasaidia sana ni riadha, football na football si sana, basketball tunawasaidia kwenye uchaguzi, wakifika kwenye uchaguzi ule zile harama tu maji na nini, basi at least hasa hasa kwenye vyama. Lakini haikatazwi kwamba hata klabu kama kuna wakati wanahisi kuna jambo tunashauriana, kipo mtapewa, hakipo tutakwambieni bwana hichi hakipo. Lakini bora kuomba tena, kama kipo utapewa, hakipo ndo utajibiwa, lakini kuliko kuto kuomba kabisa. Kwa hiyo utaona kwamba miongoni mwa mambo ya wajibu tujitahidini tu kuona tunajua vilabu hivi vimeanzishwa. Unapoanzisha pale kwa mrajisi unaeleza malengo kwamba malengo ya kuanzisha hichi klabu ni 1, 2, 3. Kwa hiyo tuone pia ndio tunamuogelea, hata kama kuna mengine yataongezeka, kuna mengine, lakini ni muhimu kuona tunazingatia yale ambayo ndio hasa tunayo yatarajia kuyaona na ndo hasa malengo ya kuanzishwa. Kwa hiyo Mimi ninayo imani kubwa kwamba mnakwenda kutuwakilisha vizuri huko Dodoma mwendako, na naamini hili tutaliweka kwenye kumbukumbu zetu kwamba inawezekana vilabu vingine nao wakapata hamasa kusema basi na sisi tutatafuta sehemu tuende. Viko vilabu vinafanya jambo hili, lakini viko vilabu inawezekana hawana kabisa utamaduni, just wenyewe tu au wanatembelea hapa kwa hapa. Lakini natamani kuona kuna kitu cha kipekee kilabu cha, yani klabu ya mazoezi imekianzisha na imekifanya na imeonesha mfano. Na ndio maana nikasema kwamba kama tutakuwa tuna utaratibu wa kuona malengo yetu makubwa ni kuimarisha afya. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna utaratibu wa kutoa taarifa kila mwaka kuonesha kuna mafanikio gani na mazuri gani tumeyapata kwenye masuala ya afya, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kama tutakuwa tuna ripoti hayo serikalini, ni rahisi hata hizo bajeti ukiwaambia basi tuongezewe bajeti kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu vifaa vya mazoezi na vitu vingine, itakuwa ni rahisi mno, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba hichi kitu kweli kina mafanikio. Sasa unapoimarisha afya yangu mimi, nampunguzia mpaka serikali bajeti ya afya, masuala ya afya, kwa sababu tayari kuna vitu vinapungua kwenye jamii. Anakwenda kwenye vituo vyake vya afya hapati ripoti ya maradhi fulani, kwa hiyo inabidi kuna bajeti inaondoka kwenye masuala ya kununua vifaa tiba, kununua dawa. Kwa hiyo utaona kwamba kusaidia kuimarisha vilabu hivi ni kusaidia, ni kupunguza gharama za uendeshaji wa masuala ya afya kwenye sekta ya afya. Kwa si jambo la kimchezo mchezo, wala si jambo la ukiwa hulioni kwa umbali wake, yani unaweza ukaona tu hawa ni watu wanaamua tu kupoteza muda kwenye hivi, labda kwa sababu tu mtu anaumwa, lakini kiukweli ni jambo muhimu sana. Mimi baada ya kusema hayo niseme na kushukuruni sana kwa kufikiria angalau na mimi kwamba kabla mjaondoka tuonane hivi na tuzungumze, tubadilishane mawazo, na zaidi ya yote nikutakieni safari njema. Sawa, Mungu akujalieni muende salama na mkafanye kile ambacho mmekikusudia. Na naamini mtarudi salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo nakushukuruni sana.